Sasa hivi wamekula kichwa upande mwingine, na mimi tumefurahi sana huu uamuzi, unanielewa? Kwa sababu kwanza utaweka heshima, lakini pili tutawachapa mapema asubuhi wakiwa wameungana hivyo hivyo. Na mimi niko natoa rai, hawa wasisubiri tarehe 3, unanielewa vizuri? Lakini Rais huyu Magufuli kapambana nchi masikini, leo sisi ni nchi ya uchumi wa kati, a middle income economy. Tulitakiwa tufike 2025, miaka mitano baadaye. Kapambana mzee huyu, kakomaa hapa hapa Tanzania, hajaenda kokote. Tumefanya ila kuhusu wale ndugu zetu kuungana, naomba waungane leo. Unajua inapendeza kuwashinda watu kichwa ngumu, kuwashinda katika namna ambayo wao wanapenda. Kwa mimi nashauri waungane hata leo. Na mimi wala sifurahii kwamba wameshazinguana, kwa sababu ni desturi ya kuzinguana. Hawajaanza kuzinguana leo. Uzuri wa chama chetu tunaweka rekodi. Wameshawahi kuzinguana mara nyingi, walikuwa na ile wanaita ukiwa zamani, ilikuwa ikaenda ikawa ukiwa, walizinguana pale, haikufanikiwa. Sasa wamekuja kipindi hiki, huyu jamaa ni dalali, unanielewa? Ni mtu mjanja, akipigwa mpunga huku anahama, akipigwa mpunga huku anahama. Yule babu wa ng'ambo kule, Kiingereza ningesema he's a desperate person. Yule babu wa ng'ambo kule, yule babu ambaye ndugu yetu Hussein Hassan Mwinyi atamshinda kwa kishindo kwa mara ya kwanza kwenye historia. Yule mzee anatafuta kwa mara nyingine kushinda, lakini hawezi kushinda kwa sababu hajawahi kushinda, unanielewa vizuri? Lakini tamaa ya madaraka ndio inafanya akuwe mfamaji, anatafuta kushinda. Unashinda pale hujafanya kazi yoyote. Yule pale